The Kikuyu Council of Elders is asking the Inspector General of Police, Douglas Kanja, and the Independent Policing Oversight Authority to take decisive measures against acts of goonism during the June 25th Gen Z commemoration. Speaking after holding a general council meeting, the elders, in a statement read by Secretary General James Nene, emphasized the importance of maintaining peace, noting that elders have a duty to advise society, point out mistakes, and warn against emerging dangers.
On the 25th, wakati sisi kama vijana tunatoka pale kwenda kuandamana, tafadhali tufanye maandamano ya amani, tusije tukaja kuharibu any business ya Mkenya yote, kwa sababu wakati tunafanya vile, then at the same time tunajirudisha nyuma sisi wenyewe.
Let us not accept those few thousands so that we can go and destroy other people's property. Remember, it is our parents' property, it is our employer's property, and it is our fellow youth's property. So let us take responsibility, because we are being groomed to be leaders, leaders of today, and we have to show responsibility so that we can be trusted with this leadership.
Tafadhali tungeomba serikali isaidie hawa watoto wetu, ndio wakishatokezea warudi nyumbani wakiwa na amani. Na pia na sisi tunaomba hawa watoto wakienda barabarani wakuwe very peaceful, na tunaendelea Wakenya kuwaombea hawa watoto, hawa ni watoto wetu.
Haki ya watoto iangaliwe. Kama wanataka kwenda kucelebrate wale waliuawa, ni haki yao, hiyo ni kulingana na katiba, lakini tunataka kitu iko na amani kila pahali, sababu ile kitu sisi hatutaki umwagikaji wa damu tena. Hatutaki kusikia hata mtoto mmoja hata mmoja Mkenya ameuawa kwa sababu hiyo maneno.
Msitumie nguvu kwa watoto wetu, msitumie nguvu kwa waandamanaji, kwa sababu hii mambo ingine imeletwa ya kusema ati ukiuawa ama ukiumizwa utalipwa. Hatutaki iwe ni biashara. Tunataka hii mambo ikwishe kabisa. Hatutaki watoto wetu kuumia, hatutaki watu wetu kuumia. Wakati mwingine unasikia watu wanatoka kazi hata wajui kuna watu wanaandamana na ndio hao wanauawa.
Kenya's executive, its judiciary, and the legislature inherited a nation of good-natured and hard-working people. We tell them that if you had the opportunity of making Kenya a great, respected, and prosperous nation, this window of opportunity still exists. We pray and we urge you, do not lose it. We also urge our police and the security agencies that these are our children, let them be. But for those who are demonstrating, demonstrate if you must, in peace. Let us avoid bloodshed once again.